Hello Congo DR, hello Lubumbashi na Kinshasa. Hapana shaka mnaelewa na mnafahamu. Hii ni Dar es Salaam Tanzania na hapa ni Estadio de Benjamin Mkapa. Hapana shaka aina yoyote mnafahamu na mnaelewa nini kinakwenda kuendelea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Ni hapa ambapo wawakilishi wa taifa lenu leo wanakwenda kukutana na kizingiti kingine kikubwa cha kombe la shirikisho barani Afrika. Tunazungumzia wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa si wengine ni machampioni wa kihistoria wa soka la nchi hii, machampioni wa ligi ya kandanda Tanzania bara, na hawa ndio mabingwa watetezi wa ligi hii. Lakini hiyo haitoshi, ndio vinara wa ligi mpaka wakati huu, wanaitwa Dar es Salaam Young Africans. Vigogo wa taifa hili hii leo wanakwenda kuumana dhidi ya kunguru wa Lubumbashi. Tunazungumzia TP Englebert Mazembe. Moto utawaka hapa katika nyasi za Benjamin Mkapa, lakini ni moto wa amani, so moto ule wa kuunguza nyasi na vitu vingine vyote vilivyomo ndani ya Benjamin Mkapa. Hii ni moto ambao utakutanisha wanaume 22. Mmoja kati ya hao 22 mnafahamu kwamba wapo miongoni mwa nyota mnaowafahamu zaidi kutoka kwenye taifa lenu, lakini kubwa zaidi mtamfahamu mzee na star mkubwa sana hapa Tanzania, mzee wa kuwatetemesha Fiston Kalala Mayele. Na taarifa zaidi kutoka kwa mkuu wa idara ya habari wa kikosi cha TP Englebert Mazembe, wanamtolea macho kweli kweli Fiston Kalala Mayele. Yes, ni mwamba wa kutikisa nyavu kutokea katika soka la Tanzania, lakini vivyo hivyo ilivyo ndio kinara wa ligi hii. Lakini pamoja na hayo ndio miongoni mwa nyota ambao wanakwenda kuungana kwenye kikosi cha Profesa Mohamed Nasreddine Nabi. Karibuni kwenye tuition ya Profesa Nabi ambao leo atakwenda kuwaonyesha hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Lakini hiyo haitoshi, karibuni na mjiandae kwa matobo ya mitego ya kwake Stephane Aziz Ki, moja ya nyota ambao kwenye ligi hii ya Tanzania amekuwa maarufu na staa mkubwa zaidi hapa Tanzania. Lakini tunaye kijana wenu ambaye hapana shaka mnamfahamu vizuri, lakini kwetu tunamuita mzee wa kazi chafu, Yannick Bangala Litombo. Msisahau katikati kutakuwa na daktari wa mpira Khalid Aucho. Kwa sisi tuliosoma Qur'an tunaelewa ile aini ya ghaini ni Khalid Aucho, tunamuita hivyo. Lakini hiyo haitoshi kwamba mtakwenda kukutana na mchezo mzuri, mchezo mgumu wa ligi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mnafahamu kwamba Young Africans wanalo jukumu la kuhakikisha wanaitetea taifa la Tanzania, kwa sababu jana wapinzani wao wa jadi, ndugu zao wanaowakilisha nchi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika walipoteza magoli 3-0 dhidi ya Raja Casablanca. Wao wana jukumu hilo. Mosi ni kuwafurahisha wanayanga wote na wapenzi wa soka, lakini pili ni kuhakikisha kwamba bendera ya Tanzania inasimama imara na kuhakikisha weekend inakuwa mujarab kweli kweli hapa nchini Tanzania. Hiyo haitoshi, niwaambie tena wanakongo kwamba mnakwenda kukutana na moto utawaka wa wananchi wakiwa na jezi mpya, jezi ambazo wenyewe wanaziita jezi za gharama zaidi, jezi iliyowahi kuvunja rekodi ya mauzo, jezi iliyouzwa kwa bei ya juu zaidi shilingi 50,000 kwa bei elekezi, lakini imepita mpaka 100,000 kwenye mauzo yake. Lakini hiyo haitoshi, nikualike wewe mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo, karibu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kinachoendelea kwa hivi sasa, mageti yako wazi wakati huu ninapozungumza nawe, mageti tayari yako wazi na wananchi mmoja baada ya mwingine wanajongea na unaruhusiwa kuingia ndani. Wewe ambaye utahitaji kwenda kujitafutia siti yako kwa wakati huu ambapo unaweza kwenda kujichagulia ni wapi ukakae, kwenye kivuli, kwenye jua, kwenye amsha amsha, kwenye mwanga, kwenye nini, wewe ndio ambaye utachagua. Lakini yote kwa yote ni kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Pamoja na ripoti hii na maelezo haya na ujumbe huu kwenda kwa wana Kongo Kinshasa na Lubumbashi, lakini itoshe tu kusema kwamba utakuwa ni mchezo mgumu na mzuri zaidi kwa kushuhudiwa. TP Englebert Mazembe ni miongoni mwa timu ambazo zina historia katika soka la barani Afrika, lakini lina ufahamu vizuri uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa nini nazungumza hivyo? Wamewahi kucheza hapa dhidi ya timu mbalimbali ikiwemo hao hao Yanga Afrika, Yanga ile ya Yusufu Mahabubu Manji, lakini pia wakakutana pia na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye wiki ile ambayo tunaita kilele cha Simba Day, na akafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 kwa msimu uliopita. Yote hayo yanakwenda kuonyesha kwamba TP Englebert Mazembe sio wageni katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Niwakumbushe tu wana Yanga, mnalo jukumu la kuhakikisha timu yenu mnaianikiza kwa uzuri zaidi kama ambavyo walifanya wenzenu wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya kwamba matokeo yalikuwa tofauti, lakini uwanja ulijaa. Imani yao walionyesha kwamba kwa Mkapa atoke mtu, lakini kilichotokea, mchezo wa mpira wa miguu umeamua, matokeo ya futiboli yameamua nani ana deserve kupata ushindi na nani anastahili kusalia katika nafasi hiyo. Lakini yote kwa yote niwakumbushe tu kwamba mliamini na sasa mnaamini. Yanga Afrika mnaingia vitani hapa kwenda kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kubwa ni maagizo ya Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameeleza kwamba analo milioni 5 kwenye kila goli moja.
Jana wenzenu wamekosa hata milioni 5. Ninyi wananchi Dar es Salaam Young Africa, pamoja na hamasa zote ambazo mlifanya kwa takriban juma zima, ni jukumu la kwenda kutekeleza. Mama ametoa kama hamasa, lakini akizungumza mkuu wa nchi kama ushauri, ujue ni amri. Mama anahitaji ushindi, anawaamrisha Yanga Afrika mpate matokeo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Msifanye kama walivyofanya ndugu zenu na wapinzani wenu wekundu wa Msimbazi Simba. Hapana shaka mnafahamu kwamba jukumu lote la kuitetea bendera ya Tanzania ipo kwenye mikono yenu. Je, itakuwa hivyo? Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Mliamini na sasa mnaamini. Asante, endelea kusalia nasi. Hii ni Ayoma Media, tuweke pema moyoni.